Nyumbani.
Tunamshukuru Mungu ni mwema sana.
Amena.
Amen.
Nashukuru na nafurahi kuwaona pia.
Amen.
Na yuko ameongozana na jeshi lake hapa, tuwasikie sauti zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Habari za nyumbani?
Ni salama kabisa.
Amen. Majina yenu tafadhali, tuanze na dada hapo.
Kwa majina yangu naitwa Evalisa Yeremia Mwaigaga, ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Moravian, ushirika wa Ebeneza.
Amen. Amen. Okay.
Amina.
Umemsindikiza baba.
Amin.
Amen. Haya, kaka hapo.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga, ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Memsindikiza baba.
Amen.
Tuko na kaka mwingine hapa, ni mdogo kweli kweli, naye tumsikie sauti. Naomba mic isogeze kwake tafadhali.
Amen.
Ujambo, unaitwa nani?
Sijambo. Yoshua Jeremia Mwaigaga.
Joshua.
Yes.
Unasoma darasa la ngapi, Joshua?
La pili.
La pili sana katika studio za Tunduma FM. Joshua, ukiwa mkubwa unatamani kufanya kazi gani?
Eh?
Kutangaza kama mia hapa?
Eh.
Haya, hebu tangaza kidogo basi, mkaribishe baba. Anza.
Nasoma mstari Warumi 9 mstari wa kwanza nasema tusitukane matusi, tusipigane, Nicholas tuendage kanisani.
Aisee, mtoto mzuri kweli kweli.
Tusipende penda penda unaenda jehanamu.
Safi sana. Ehe. Ukitukana matusi.
Eh.
Asante mtoto mzuri. Asante Joshua. Haya, msikilizaji, hawa ni watoto wa mwalimu Yeremia Mwaigaga ameongozana nao hapa siku ya leo ili waweze kumsindikiza baba katika ibada hii ya leo. Basi baba, wakati huu mimi nikuachie nafasi sasa tetee neno la Mungu siku ya leo. Karibu sana.
Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza na tunakutukuza. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunaliinua na kulibariki jina lako. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Tutawale Baba katikati ya Tunduma FM mahali hapa. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu utuongoze kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo nataka tumeongozana familia hapa, nataka kila mmoja tupe neno kwa ufupi.
Okay, okay. Amen.
Kwa hiyo dada Teddy,
Ndio. Amen.
nataka nianze na lango, tuanze na Yusufu atupe kwa ufupi.
Okay. Okay. Sawa, karibu sana Yusuf.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno la leo kitakuwa na kichwa ambacho kinasema kijana lazima ajue kujitawala kimwili na kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukisoma hata kitabu cha Methali 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Methali 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: mlee mtoto katika maadili, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona kwamba Biblia inatueleza kwamba jukumu la kumlea mtoto ni la mzazi, na mzazi ana wajibu wa kumlea mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha kamwe. Kwa hiyo kama mzazi ni wajibu wake na inampasa afanye hivyo, kumlea mtoto katika ile njia impasayo, naye hataiacha kamwe hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunaona pia kijana kama kijana ambaye ni mtoto, naye inabidi ajue au lazima ajue kujitawala kimwili na kiroho ili aenjoy yale matunda ya uzeeni, hata pia aenjoy matunda ya uzeeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunaona Nini Biblia inasema ya kwamba kijana umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako? Kwa nini? Hii ni kwa sababu tukianza kumtumikia Mungu mapema, automatic hata yale matunda ya rohoni na ya mwilini pia tutaanza kuyapokea mapema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Iwe ni utajiri, iwe ni furaha, iwe ni amani, basi vyote hivyo tutaanza kuvipokea mapema sana. Kwa nini? Kwa sababu tumemkumbuka Muumba wetu siku za nini? Za ujana, ambapo hatutajutia kwamba kwa nini, mbona basi kama nilichelewa vile. Tumeona jukumu la kumlea mtoto hapa ni la mzazi, kwamba mzazi na wajibu ya kumlea mtoto tena mapema na katika ile njia impasayo mtoto kuenenda, ili mwisho wa siku hata huyu mtoto mwenyewe itakapofika muda wa kuvuna yale matunda, basi apate mapema sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay, njia za kijana ili aweze kujitawala vizuri kimwili na kiroho. Njia ya kwanza ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Kama kijana lazima awe na uwezo wa kumtafuta Mungu kwa bidii zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumtafute Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vijana wote, haijalishi ni uwe na umri gani, lakini inabidi tumtafute Mungu kwa bidii sana. Kiakili, kimwili na hata kiroho inabidi tumtafute Mungu kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia ya pili ya kujitawala vizuri kiroho na kimwili ni kufuata zile amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kijana yatupasa tufuate zile amri zote 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia amri ya kwanza hadi ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pasipo kuacha amri yote ile au kusema Bwana hii amri imenishinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia ya tatu ni maombi. Kama kijana lazima pia ujiumbie tabia ya kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Isaya 55 mstari 3, neno la Mungu linasema hivi: tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwaliko wa Mungu ili tuwe na maisha mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio neno leo.
Amen.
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 Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi.
Amen.
Sasa twende kwa mwanangu mwingine. Karibu Evarisa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, karibu.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno letu la leo tutaitoa katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, ambapo neno linasema kuwa mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwamba ili hapa neno letu la leo ni neno la uzima ambalo linamaanisha kuwa sisi hapa binadamu wote yatupasa tumjue Mungu zaidi na zaidi, kwamba mtu ukishamjua Mungu utakuwa na amani, ambapo mtu ukishakuwa na amani utakuwa na uwezo wa kufanya kila jambo lolote lile ambalo Mungu atakuwa yani jambo lolote lile ambalo utakuwa umemwomba Mungu aweze kukutendea. Ambapo pia ukishamjua Mungu hapa amesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ni mema gani hayo yatakayokujia endapo utamjua Mungu? Ambapo ukishamjua Mungu mema mbalimbali utayapata. Mfano kama wewe hapo labda unatamani ufanikiwe katika masomo yako, Mungu ataweza kukusaidia, utaweza kufanikiwa katikati ya masomo yako. Lakini pia kama unataka ufanikiwe labda katika maisha, Mungu aweze kukusaidia maybe Uweze kuwa tajiri kupitia Mungu, kupitia ni imani yako kwa Mungu. Mungu ataweza kukusaidia uweze kufanikiwa katikati ya maisha yako. Lakini peke yetu sisi hapa kwa akili za kibinadamu hatuwezi, lakini kupitia Mungu tunaweza yote mambo yote kwa kuwa anatutia nguvu, sawasawa na kitabu chake cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13 ambao inasema kuwa naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hivyo inamaanisha kuwa sisi hapa katika Mungu tunaweza mambo yote, lakini jambo ambalo ni la muhimu ni imani tu. Amina, neno langu linaishia hapo.
Amen. Mungu akubariki.
Yoshua ametupa neno zuri, amesema, ametupa mwanzoni, yeye ametupa matusi.
Ewe, ametupa mwanzoni kwamba usitukane matusi. Sawa sawa.
Mungu atakuchoma.
Mungu atakuchoma hakika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunashukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ni mwema, na neno letu la leo kwa ufupi ni furaha, upendo, amani ndiyo kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Furaha, upendo, amani ndiyo kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu kutoka Yohana 3 ule mstari wa 16, uone upendo ulioko kwa Mungu. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliamua kumtoa mwanaye wa pekee, tena mwanaye anayempenda ambaye ni Yesu Kristo, kwa ajili tu ya mimi na wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ili kwamba mimi na wewe uweze kupata uzima. Kwa hiyo maana yake tunahitaji kujua namna ambavyo Yesu Mungu aliamua kumtoa mwanaye wa pekee ili sisi tuweze kupata uzima. Kwa hiyo ni mwaliko wa Mungu na wewe ndani yako ili kujitoa ili uwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukisoma Yoshua 24 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Mungu Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya ambayo ya baba zenu walioitumikia ng'ambo ya mto, au ni kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakataa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu, ni Yoshua anasema huyo, tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa maana hiyo nikimaanisha kwamba kwenye kile kitu ambacho Mungu anahitaji kwa mwanadamu ni vile ambavyo anahitaji kumtumikia Mungu, lakini si tu kumtumikia Mungu peke yako, lakini huweki juhudi ya kusema watoto wako wamtumikie Mungu, au mke wako amtumikie Mungu, au mume wako amtumikie Mungu, au familia yako imtumikie Mungu. Mungu kusudi lake ni kuona kila mmoja akimtumikia katika roho na kweli. Ndiyo kusudi la Mungu. Ndiyo mwana peke yake aliamua kujitoa na kwa ajili yetu sisi akaamua kumtoa mwana wake wa pekee. Na Yoshua anasema yeye aliamua kumbeba, aliamua kubeba nyumba yake yote. Akasema kama ninyi mtaitumikia miungu mingine, anasema kuanzia leo mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kati ya kitu ambacho naachilia kwako msikilizaji wangu wa Tunduma FM ni vile ambavyo unahitaji kumtumikia Bwana na familia, unahitaji kumtumikia Bwana na vile ambavyo wale unaoishi nao, maana ni muhimu sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna habari ambayo ilisikitisha sana, ile habari ya tajiri, kwa jinsi ambavyo alipata tabu, kwa jinsi ambavyo alikuwa anaulizwa namna ambavyo maisha yale aliyoyaishi, kwa sababu hayakumsaidia, alijishangaa yuko nje ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akaanza kumwambia kwamba juu ya Ibrahim kwamba akamchotee hata nchi ya kidole cha maji kidogo, ili auburudishe mwili wake. Kwa nini? Kwa sababu alikosa. Ni matokeo ya hiki ambacho ninachoeleza. Kwa hiyo wewe unahitaji ndani yako mtumikie Bwana, lakini pia na hao ambao ni familia unahitaji kuwasogeza kwa Bwana, maana kama walivyopita watumishi wa Mungu hawa wamesema peke yetu sisi hatuwezi, lakini bali katika Mungu ndio anayoweza. Na kwa sababu vile walivyoandaa, naona somo linaendana sawasawa na jinsi ambavyo mimi na mimi, maana hakuna aliyeangalizia kwa mwenzie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyu amelisoma neno lingine hili hapa linasema Yohana 14:27. Yohana, ili amani, Mungu jinsi anavyotaka kuwa na amani kwako. Kwa sababu Yohana 14:27 inasema amani na wachieni, amani yangu nawapa, na niwapayo mimi sivi kama ya ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kati ya kitu ambacho Mungu anahitaji kwa mwanadamu ni kumpa furaha, lakini pia ni amani, lakini pia ni upendo. Ndiyo maana yeye kwa upendo alimtoa mwanake wa pekee. Lakini pia na wewe, kwa sababu wewe ni mzazi, amekuamini Mungu kwamba hao hiyo familia itokee kwenye uzao wa kwako. Ndiyo maana amekuamini. Kama amekuamini Mungu kwamba uwazae hao watoto wako, lazima kuna kitu ambacho unahitaji, na maana kutoa upendo wako ili tu wale kuwasogeza kwa Bwana, maana Mungu ndiyo peke yake. Na ndiyo maana kuna watu wengi wanaweza kawa na fedha nyingi lakini hawana amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno inasema ni wapayo amani si kama ya ulimwengu. Kwa hiyo amani ya ulimwengu iko tofauti na amani ambayo tuko nayo. Amani ukiokoka unapewa amani ipitayo amani yote. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mtu wanaweza kawa una kila kitu nyumbani lakini amani haipo. Ndiyo maana unakuta ndoa zinaachana. Kwa nini? Kwa sababu neno la amani halipo kwako. Na kwa sababu ya Yohana anasema amani na wachieni. Huyo ni Yesu alikuwa anasema. Kwa hiyo kama anasema amani na wachieni, ni kwamba ndani ya amani, ina maana ukikosa amani, ina maana utajishanga hata unamiliki hela nyingi, hata unamiliki kila kitu, lakini amani hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana kichwa kinasema furaha, upendo, amani ndiyo kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukikuta hivi vitu unavikosa, ina maana ujue ndani yako unahitaji kumtafuta Mungu kwa upya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ina maana kuna shida ambayo unahitaji ili Mungu aweze kujidhihirisha na kukaa kwako kwa amani. Lazima utafute Mungu ili uweze kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema ikoje? Lakini ukisoma Wafilipi 4 ule mstari wa 4, cheki unavyotuambia Wafilipi 4 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema furahini katika Bwana. Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho Mungu anahitaji kwa mwanadamu ni kufurahi, ni kuona mtu ana furaha, anakuwa na furaha muda wote, ndicho ambacho anahitaji. Na ndio maana kuna watu wengine wanakufa kwa sababu ya pressure. Kwa nini? Kwa sababu amani ya furaha imeondoka, lakini amani ya upendo imeondoka ndani yake. Kwa hiyo jinsi ambavyo inavyokuwa, kwa hiyo inakuwa ni shida namna ambavyo unahitaji kuwa. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu kwamba ndani yako chagueni kumpa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama wewe hutaki kwenda kanisani ni baba, lakini sogeza watoto wako kwa Bwana, kwa sababu kuna matokeo ambayo yanaweza yakatengeneza amani pako, yakatengeneza upendo pako, lakini pia yakatengeneza furaha kwako. Kwa hiyo yakitengeneza furaha, hiyo furaha na wewe utakuja kuiona kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya furaha, ndani ya upendo, ndani ya amani ndiyo ambayo Mungu ametukusudia. Sawa sawa na neno alilosoma Everisa. Amesoma neno juu ya mjue sana Mungu. Kwa hiyo kwenye kumjua sana Mungu, ina maana ndani yako kunaingizwa furaha, ndani yako kunaingizwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye hata kama hujaokoka huendi kanisani, lakini nakusihi katika jina la Yesu, kwenye uokovu kuna raha sana, kwenye uokovu kuna raha sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja na familia chache hapa na watoto wachache, wengine wamebaki, wengine wako shuleni. Mwingine anasema mtumishi basi labda hao vijana wamesoma, wale wamemuuliza mmoja tu mdogo, wamemuuliza huyu mdogo. Mdogo huyu anaitwa Yoshua, lakini cheo chake ni kiranja mkuu shuleni.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeye ni kiranja mkuu, lakini pia yupo dada yake ambaye amebaki kule, yeye ni kiranja.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia huyu kaka yao, ina maana yeye ambaye ni Yusufu, ambaye ni kaka yao, yeye hapo ana, wengine anasema ukiwa mtumishi labda uhitaji kusomesha. Sisi tunasomesha, lakini cha kwanza ambacho anahitaji kutambua kijana anavyoenda shuleni sekondari, anahitaji cha kwanza ni kuwa na Mungu, kumtegemea Mungu daima.
Mm.
Kwa hiyo Yusufu yeye ana elimu ya chuo.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Lakini pia huyo Everisa ambaye ametupa neno, yeye ana olevo.
Mm.
Sasa anasubiri matokeo ya kwenda chuoni, na tunaamini kwa jinsi ambavyo tunavyomuomba Mungu, na anaenda na yeye chuoni, lazima aende.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwingine yuko form 4 saizi yuko field, ina maana wameshawekwa nani, wako kwenye mazoezi tayari kwa ajili ya kumaliza. Kwa nini? Nachojaribu kucheki kwamba usizani basi tunaihubiri Injili lakini hatutaki watoto waende shuleni.
Mm.
Kwa sababu neno la Mungu linasema ishike sana elimu. Ndivyo ninavyoeleza kwenye Mithali 3 ile Mithali 3 ile 13, Mithali 4 ile 13 inasema mshike sana elimu ili asiende zake.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu watoto wa watumishi kushika elimu. Ni muhimu, lakini cha kwanza ni Mungu. Kwa sababu Mungu ndo top.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kwenye elimu ya kawaida na yenyewe lazima wawe nayo. Kwa hiyo isipokuwa hivi na maana itakuwa ni issue ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nikutengeneze wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ambaye unaweza ukawa na message kuandika. Mimi sitaki kuongea mambo mengi leo, tuna dakika kama 7 hapa. Tuna dakika kama 7. Sitaki mimi kuongea mambo mengi, lakini pia najaribu kukwambia kwamba kimbilio la kweli ni kwa Yesu.
Amen.
Kimbia ili uokoke, kwa sababu kwenye kuokoka ndiko kuna raha. Wameeleza vijana wangu hawa, watoto wangu wameeleza namna ambavyo ilivyo, ni kwamba ndani ya uokovu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi fikiri kwamba hatujawahi kuomba mchango kwako? Hatujawahi kuomba, tuna mwaka na kitu redioni, tuna mwaka na kitu, lakini ni Mungu anatuwezesha.
Mm.
Humu ni kwamba tumepanda Tunduma FM, ni kwamba tulishaingiza hela, tumeingiza hela, maana hii ni taasisi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Amen.
ambayo tuna wafanyakazi, tuna kila nani. Kwa hiyo lazima tujaribu kucheki namna ambavyo nani. Kwa hiyo sisi lengo letu ni moja, ni kumtegemea Mungu. Lakini wazazi, nawaomba katika jina la Yesu, waleteni watoto kwa Yesu. Kwa hiyo kila mmoja, ninachokifanya ni kwamba mtoto unavyoenda shuleni, kumbuka kuwa na rafiki anayemjua Mungu. Kumbuka kuwa na rafiki anayemjua Mungu. Na wakifika siwaulizi masomo yameendeje. Mimi wakifika, wakitoka chuoni, wakitoka huko sekondari, wakitoka kwenye olevo huko form 6, form na wauliza jambo la kwanza, unaendeje kwenye utumishi? Ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ndipo nawauliza habari ya masomo, umeendeje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nitoe tu dakika ngapi hizi, kama mtu atakuwa na kuuliza, tuna dakika kama 6. Mtu kama atakuwa na kitu cha kuuliza, lakini pia kupiga simu, hakuna shida, pamoja na kusema tuitaka tuwe na saa nzima, lakini muda umetubana, uko nje ya mazingira jinsi ambavyo alivyokaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumbe dada Teddy, unaweza kuwatajia namba wakaandika message kama mtu ataandika message, lakini mtu kama atahitaji ushauri, lakini pia mimi nitaje namba yangu 0753 0753 697 281.
Ibada hii kwa maombi. Karibu sana Pastor.
Kitu ambacho unahitaji kujua ni matokeo ambayo yanategemea kwako, na kwa sababu lengo letu kubwa ni kuonyesha upendo kwamba ili uipate na wewe hiki ambacho tunachokifundisha kwako.
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akuwezeshe sana, na Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Lakini pia tunakuwa na mijadala ambayo tunawekaga mwezi wa 6, mwezi wa 12. Ndio maana leo tumekuja maalum, lakini kwa jinsi ambavyo ilivyo, Mungu wa mbinguni aweze kukuwezesha hasa kwenye neno hili, ndani yako kujae upendo, ndani yako kujae furaha, ndani yako kujae amani, lakini ndani yake kuna sindikizwa na neno la uokovu. Mungu awezeshe hata kama hujaokoka, lakini ndani yako umejaa amani na furaha. Mungu anatukuzwa sana kwako, kwa sababu ndilo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakuinua. Asante kwa ajili ya neno lako, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa. Tunakuinua Jehova. Asante kwa ajili ya ratiba yote hii juu ya watumishi wako hawa ambao Baba ninawasogeza kwako, tulioko mahali hapa studio, Baba, walioko nyumbani ambao wanatusikiliza Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Neno lako Baba likawe taa kwao, sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelituma neno lako kupitia jina lipitalo majina yote. Uwepo wako Baba tawala mwaminifu na kumiliki. Nguvu za giza Baba sizipi nafasi, ninapangua mitandao yote ya adui Baba isipate nafasi. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Adonai, katika jina la Yesu Bwana wa majeshi mtakatifu wetu nayekupenda, kupitia jina la Yesu tutawale Baba na kutumiliki. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu, amen.
Amen.
Amen.